Niko na watoto wawili, mmoja wako shule, mmoja amemaliza, lakini kama kuna mwenye anajua hata kuendesha gari anapataka skuli nini na nini. So wakati nimekuwa na ulemavu wa kifedha, nikakaa chini nikasema, Mungu, hawa ni watoto wako na akili. Mtoto hawezi kujua ya kwamba yeye mwenyewe binafsi anafaa kule na akunywe, kupata tu shilingi 100, 200 mwenyewe akule, nishinde nikimlipia nyumba juu niko na hawa watoto wako Nairobi, wengine wako kwa shule, niwalipie nyumba tena niwatafutie chakula na yeye zinafanya, lakini kwa sasa sina. Siku ni watoto wakubwa.
Yaani watu wakubwa.
Nikaambia Mungu, siufanye jambo. Sasa ni mwezi mmoja sijatuma shilingi ya wao kukula. Chenye walinipigia simu waliniambia tu, "Daddy, tuhakikishia kwamba umetulipia nini? Umetulipia rent." Nikasema hiyo ni mkono wa Bwana. Kwa hivyo ombi langu kwa hii kanisa ni moja. Huyo mke wangu kujifungua, amejifungua watoto kupitia kwa njia ya upasuaji. Leo asubuhi ameniambia ameniwachia hiyo mzigo. Mimi nikamwambia hiyo mzigo si wangu, hiyo ni mzigo wa Mwenyezi Mungu.
Operation
Operation akaniambia niasaidike ili afanye namna gani ajifungue watoto katika njia ya kawaida.
ya kawaida.
Hiyo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, hali yangu ya kazi, jinsi nilivyokuambia mtumishi wa Mungu, ninaamini ya kwamba nimeona nitoe hii ushuhuda ili ya kwamba Mungu na malaika wa Bwana waweze kushuhudia kwamba hakika wametenda, ili ya kwamba tena waweze kunifungulia njia hizo za kazi, maana niko na hizo sampuli za kazi moja ambayo ni kazi ambayo inakaribia karibu milioni 1 ambapo nilikuwa nianze kesho. Mwenyewe mdozi wake mama yake amekufa, wamepostpone hiyo kazi for another one week. Ilikuwa ifanywe previous week, ikawa wamepostpone wafanye another clearance. Kazi ingine ikawa ni ya China, ilikuwa started last week Wednesday, ikawa client hajalipa pesa, lazima alipe pesa ndio pesa ile ninunue material so that I can niweze kuchukua ile kazi, nianze kazi yenye kuwa nimepewa. Kazi ya tatu ni kazi yenye nangoja drawing kutoka kwa national government, ambapo sasa hii ni wiki ya pili sijapata feedback. Kazi ya nne iko hapa Eldoret na iko upande wa wale Bambani. Nilikaa chini na wale Wahindi tukakubaliana hesabu ya pesa. Au Muhindi alipofika akaniambia atanipiga simu between Thursday and Wednesday, hakupiga simu. Mimi wakati niliona nijipeleke mwenyewe, nikapata hiyo nyumba ameweka mtu mwingine wa hapo ndani ndiye anaifanya. So wakati nimeweka enda hapo jana, akanieleza kwamba I think nimepita hapa jana nikitaka, unajua kama kule kwingine tunakuwa na huduma mchana most of the time. Nimekuwa hapa Wednesday nikapata geti imefunga. Tena jana nimepita hapa nikapata geti ikiwa.
Tutakuwa tunafungua. We, Omondi na Josephine, mnafungua Tuesday, Wednesday, Thursday. Hata kama hatuna ibada, watu wanakuja maombi. Umesikia ni madhabahu yao. Sasa wanakuja wanapata mmefunga. Mnafungua kuanzia saa 4 mpaka jioni. Watu wale wanakuja wanaomba, wanaenda. Msiwe mnafunga.
So hiyo kazi ikawa inasema, hiyo kazi Muhindi akaniambia sijakupigia simu, mimi nitakupigia nini? Nitakupigia simu mimi mwenyewe. Wewe usijisumbue kufanya mara kukuja. So nikiangalia hiyo nikafanya analytics. Aya, moja ya tano I think walikuwa walienda kwa kampuni Nairobi ku apply tiles